Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimia katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mungu aliyetupa neema na kibali na fadhili za kuiona siku ya leo. Leo imekuwa ni siku njema kwa sababu ni siku ya ibada ambayo tumepata kumtumikia Mungu, na pia imempendeza Mungu tujifunze zaidi na zaidi, kama Daudi alivyosema, alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kwa na sisi tunafurahia kuwepo nyumbani mwa Bwana.
Amen.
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 Leo napenda tujifunze jambo, mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumefundishwa vingi, lakini tunapokuwa tunafundishwa na wachungaji na watumishi mbalimbali haitufanyi sisi pia tuache kujifunza.
Naam.
Kwa unapofundishwa, weka juhudi ama bidii binafsi za wewe kujifunza. Katika kujifunza kuna vitu vingi utavigundua, na ni vizuri sana kwa Mkristo yoyote ama mwana wa Mungu yoyote kutafuta mahusiano yake ya yeye binafsi na Mungu wake. Nadhani hapo ndipo ambapo huwa tunapata sasa hata nguvu za kuendelea, kwa sababu unapomtafuta Mungu binafsi unapata kumjua vizuri. Sio mbaya kuja kwenye makusanyiko kama ilivyo desturi, kwa sababu pia huwa kuna nguvu yake na ni vizuri sana, lakini pia ni vizuri zaidi kama kukiwa na nafasi ya kumtafuta Mungu peke yako. Sasa kuna kitu ambacho nimekuwa nikijifunza ama nimekigundua baada ya kuwa ninajifunza kwamba watumishi wengi wa Mungu, iwe ni wachungaji, iwe ni wahubiri, wainjilisti, hata mpaka maaskofu, kwa sababu huwa nafuatilia watumishi wengi wa Mungu na huwa najipenda kutoka kwa kila mtumishi wa Mungu, lakini kwa yale tu naona kwamba yanafaa, sio yote. Kwa hiyo kupitia hivyo nimekuja kugundua kwamba kuna kosa kubwa ambalo watumishi wa Mungu wanalifanya, kosa la kupunguza maneno ama maandiko ya Biblia.
Sawa sawa.
Sio elewa vizuri mtumishi?
Sawa sawa.
Kuna tatizo kubwa sana kwa watumishi wengi wa Mungu leo kupunguza maandiko wanapokuwa wanahubiri aidha wanafundisha.
Ndio.
Nadhani hii pia huwa ni kwa lengo la kudraw attention ya washirika ama ni kujaribu kutafuta namna ya kujiridhisha na jumbe zao.
Sawa.
Sasa inawapelekea watu kukata maandiko vipande, yani kama katrela fulani, alafu anaiacha kipande kingine ambacho ilikuwa ndo movie kamili.
Sawa sawa.
Amen.
Sawa. Amen.
Sasa hiyo imepelekea shida kubwa sana, na kwa sababu hiyo kwamba watumishi wengi wadogo wadogo hawa ambao bado tunaendelea kukua sio wasomaji wa Biblia, na watu wengi wamekuwa affected na mafundisho ya namna hiyo ya kufundishwa mkato mkato pasipo kumaliza neno lote. Kwa hiyo kuna watu ambao hata sasa hivi kuna watu ambao kuna maandiko wanayajua kwa ufupi, lakini ukimwambia alimalizia hajui.
Hajui.
Kwa hiyo moyoni mwake, kwa sababu mtu anachofundishwa na kifadhi moyoni mwake kinakaa.
Amen.
Kwa hiyo ukifundishwa pumba utahifadhi pumba. Kwa kuna watu wengi wana maandiko ambayo wameyashika kichwani mwao, lakini ni hayako hivyo ambavyo wao wanayajua.
Sawa sawa.
Kwa mfano, tutaanza na andiko moja la ufunguzi. Ili andiko ni very common. Ili andiko linatumiwa na kila mtu aidha kila siku, iwe ni kwenye kufundisha, iwe ni kwenye kuhubiri, hata iwe ni kwenye maombi ya mtu binafsi ama ya kanisa. Ili andiko ni common.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini ili andiko mimi nimelisikia muda mrefu na nilikuwa ninajua kwamba ili andiko liko hivi lilivyo. Baada kuja kuanza kwenda deep mwenyewe kuchunguza maandiko, nakuta kumbe kuna namna ambavyo ili andiko limechakachuliwa.
Sawa sawa.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 13, tumishi, ile andiko utakuwa unalijua, na hii ni very famous scripture, Wakristo wote wanalijua na liko midomoni mwa watu na kila Mkristo analo.
Sawa sawa. Yeah.
Inasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, Nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya. 14 anasema msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kuzifuata miungu mingine na kuitumikia. Sijui unaelewa vizuri.
Amen.
Ili andiko wengi wanasema kwamba mimi ni kichwa na wala sio
Sio mkia.
Wengi huwa tunasema mimi ni kichwa. Biblia inasema mimi ni kichwa na wala sio nini?
Sio mkia.
Sio mkia. Lakini Biblia haijasema hivyo exactly. Biblia inatuambia kuna vitu ambavyo mtumishi unatakiwa ufanye ili uwe kichwa na sio mkia, ambavyo usipovifanya utabaki kuwa mkia na hautakuwa kichwa.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Na hautakuwa kichwa kamwe kabisa.
Lakini watumishi wa Mungu wanaishia kwenye kichwa na sio mkia, andiko wanaliachia hapo. Kwa hiyo sasa, kwa namna hii unajikuta watumishi wachanga wanakomaa, wanahubiri the same story. Imeandikwa nitakuwa kichwa na sio mkia. Imeandikwa nitakuwa kichwa na sio mkia. Lakini huyu mtu hajui kwamba kuna formula, kuna kanuni, kuna maagizo, kuna vitu vya kufanya ambavyo vitakufanya wewe uwe kichwa na sio mkia, ambapo vitu hivyo kama usipovifanya huwezi kuwa kichwa,
Viambatanishi. Ehe, amen. Huwezi kuwa kichwa. Na siku zote utabaki kuwa mkia tu kabisa, pure.
utabaki kuwa mkia. Sasa angalia ili andiko kwenye utamu ambako unatakiwa ujengwe kiimani, ujengwe kimienendo yako katika imani, ndiko ambako wamekuacha.
Amen. Sawa sawa.
Yaani wameacha utamu, wamekula vitu visivyokuwa na ladha, wakati ladha iko mwishoni. Anasema kwamba ili uwe kichwa, ili uwe kichwa, anasema kwamba utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya.
Sawa.
Kwa hiyo utakapoyasikiliza maagizo anayokupa Mungu, utakapoyasikiliza maandiko ya Biblia, utakaposikiliza nini Mungu anakwambia, anasema na wewe juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, juu ya imani yako, juu ya mwenendo wako, utakuwa kichwa.
Anasema na wewe. Sawa. Sawa. Amen.
In other way, usipoyasikiza utabaki kuwa mkia.
Huwezi kuwa kichwa. Huwezi kuwa kichwa.
Sasa sijui unaangalia. Sasa hii ni shida ambayo watumishi wa Mungu wengi wanayo. Kufinya maandiko, kudukua maandiko ndio kumefanya mpaka watumishi wa Mungu wadogo washindwe kukua.
Amen.
Watu wanakosa badiliko, watu wanakosa kustawi, watu wanashindwa kuendelea katika neno kwa sababu wamefundishwa vitu ambavyo ni uongo. Sasa kipi bora mtumishi? Ni kufundisha uongo kwa ajili ya kutafuta attention yako alafu uendelee kudumana kuharibikiwa, ama ni kufundisha kweli ya neno lenyewe la Mungu ili ufanikiwe? Kipi bora?
Bora ni kwamba bora tufundishe neno la Mungu ambalo ndio sahihi.
Ni kweli ambayo itakuweka huru kwamba Biblia inasema ili uwe mkichwa kuna maagizo unatakiwa ufuate. So kwenye akili yako wewe siku zote ujue kwamba kumbe Mungu amenipa maagizo ya kufanya, ya kufuata ili nifikie ile pointi ya kuwa kichwa, nitoke kwenye umkia.
Uyafanye. Amen.
Lakini nisipoyafuata maagizo na kanuni ya Mungu, maanake mimi siku zote za maisha yangu kwenye wokovu wangu nitabaki kuwa mkia.
Utabaki kuwa mkia. Kuwa mkia. Na ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Sasa jaribu kupiga picha ile andiko umelisikia kwa muda gani sasa hivi? Imeandikwa nitakuwa kichwa na sio mkia. Imeandikwa nitakuwa kichwa na sio mkia. Mara ngapi umelisikia?
Mara nyingi sana.
Na watu wangapi wanalijua kwa namna hiyo tu?
Mara nyingi sana.
Hawajui mwisho linasemaje.
Mara nyingi sana.
Sasa kuna watu wengi ambao wanajua tu kwamba wao wameambiwa kuwa vichwa, lakini hawajui ili wawe vichwa wameambiwa kufanya nini. Sasa hii ni shida. Na unakuta watumishi wa Mungu wako very serious.
Unajua mtumishi wa Mungu ni kwamba ili kusudi tupate nyumba kamili lazima tuanze na msingi.
Na msingi. Amen.
Kama msingi hautakuwepo basi hapo nyumba haipo tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Kwa lazima kwanza ili kusudi nyumba ikamilike na ili tu kwamba hii ni nyumba iliyokamilika, lazima iwe na nini? Na msingi.
Na msingi mzuri
Bila msingi haiwezi kuwa nyumba. Kwa watumishi wa Mungu hawa wanashindwa kufundisha msingi wa neno la Mungu, viambatanishi kwamba ili kusudi ubarikiwe lazima ufanye hivi.
la Mungu. Ubariki, ufanye hivi.
Kwa wao wanaanzia juu, hawaanzii chini. Ndio shida.
Wanachakachua maandiko.
Hakuna mti ambao ni mti kwa chini usiokuwa na mzizi.
Hakuna.
Lazima kwanza mizizi ianze, inakuja shina, unakuja sasa mti wenyewe kamili.
Amen.
Unaona?
Ukisoma Zaburi ya 118 na mstari wa 17, Biblia inasema sitakufa
Bali nitaishi niasimulie matendo makuu ya Mungu.
ili aha. Kwa hiyo kumbe sifi sio kwa sababu nile sana, lakini mimi sitakufa kwa sababu kuna cha kusimulia.
Amen.
Sitakufa kwa sababu kuna matendo ya Mungu ambayo natakiwa niyasimulie. Kwa hiyo sio kwamba tu sifi, no.
Uyazungumze.
Kwa nini huwa tusemi kwamba sitakufa tukaishia hapo? Lakini huwa tunasema sitakufa bali nitaishi. Ili ufanyeje? Ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu.
Niasimulie, maana pale kuna because.
Kuna sababu.
Kuna sababu pale maalum.
Aha, tunarudi. Sitakuwa kichwa, sitakuwa mkia, bali nitakuwa kichwa. Kivipi? Kwa hiyo kuna sababu ambayo inatakiwa kufanya wewe kuwa kichwa na sio mkia.
Sababu ipo. Yaani ile shina tunazungumzia nini? Tunazungumzia habari ya chanzo cha kufanya wewe ili kusudi uwe nini? Uwe kichwa. Lazima kwanza maneno ya Mungu yatunze, uyatendee kazi, lakini pia maneno ya Mungu uyasikilize na kuyaishi.
Ndio.
Ukweli halisia wa neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Ndipo itakapokuwa kichwa. Lakini kama ule msingi wa neno la Mungu utauacha, basi huwezi ukawa kichwa.
Amen.
Unaona? Maana kutabaki hali ya duni, hali ya chini siku zote za maisha yako.
Siku zote.
Unaona?
Sasa mimi nilikuwa na washauri watumishi wa Mungu, Wakristo wenzangu, tunafundishwa, tunahubiriwa, lakini hebu tujaribu kuchukua nafasi binafsi kujifunza maandiko ya Mungu, kutafuta ukweli wa neno la Mungu kwenye Biblia.
Yeah. Yeah. Wa neno la Mungu. Yeah. Yeah.
Uvivu wa kutafuta, wa kushindwa kujitafutia ukweli na usahihi wa mambo wa neno la Mungu ndio unaotuferisha. Kuna watu wengi sana leo hawayapati matokeo kwenye maisha yao kwa sababu maandiko wameyabeba vibaya. Wanaishia hewani, hawaingii ndani. Kwa akili zao wanajua kwamba ndivyo ilivyo, kumbe sivyo ilivyo.
Kabisa.
Sasa unajikuta upati matokeo. Just for instance, kila siku unasema imeandikwa nitakuwa kichwa na sio mkia. Imeandikwa nitakuwa kichwa na sio mkia. Unajua hivyo, imeandikwa nitakuwa kichwa na sio mkia. Imeandikwa nitakuwa kichwa na sio mkia.
Nitakuwa juu tu, wala sio chini.
Unajua hivyo tu. Lakini kumbe hujui kuna kanuni za kukufanya kuwa kichwa, wewe huzijui.
Za kupitia. Kuna protocol ambazo tunatakiwa zifanye.
Na sasa kwa kusema hivyo tu huwezi ukapata matokeo ya kuwa kichwa kama haujazipitia hizi protocols, kama hujafuatilia huku chini kunasemaje.
Huwezi, huwezi, huwezi. Huwezi, huwezi. Huwezi, huwezi.
Sasa wengi ambao sio wachunguzi wa maandiko, nampenda Luka. Ukisoma Luka, kitabu cha Luka sura ya kwanza kabisa, Luka anatufundisha kitu kimoja kizuri sana.
Sawa sawa.
Na nimejifunza kwa Luka, na ndio maana nimejikuta na kuwa mchunguzi wa maandiko. Hata kama nikimsikia mtumishi wa aina gani anasema scripture, lazima nipite na mwenyewe kwenye Biblia nithibitishe, je, ni kweli au amekata, amechakachua, ametupa trailer movie ameliacha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna watumishi wajanja wajanja wanakupa ka trailer movie unabaki nalo introduction kwa ajili ya manufaa, kwa manufaa yao wenyewe, kwa ajili ya kukutia moyo.
Introduction. Unaona? Kwa ajili ya unaona?
Sasa hatutaki kutiana moyo kwenye Injili, inatakiwa tuhubiriwe kweli.
Kweli ya neno la Mungu.
Shida ni kwamba watu wanamhubiri Kristo, lakini hawakihubiri alichokihubiri Kristo.
Unajua mtumishi wa Mungu ni kwamba siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba ninyi mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko ya Mungu wala uwezo wa Mungu uliomo ndani ya haya maandiko.
Maandiko ndani ya maandiko.
Unaona? Hamyajui maandiko ya Mungu wala uweza wake.
Kwa hiyo lengo la kipindi hiki ama somo hili ni kukuchallenge wewe Mkristo ambaye umesema umeokoka na unataka kuona badiliko kwenye maisha yako. Sometimes ungekuwa umeshabadilika, lakini kwa sababu ya uchakachuzi wa maandiko haujabadilika, kwa sababu umepewa formula ya kusolve equation ambayo iko wrong.
Tumesoma masuala ya equation,
Yeah.
simultaneous equation, Pythagoras na mengineyo mengi kusolve. Ulikuwa unapewa formula ya kusolve zile hesabu.
Yeah.
Ukikosea chochote kwenye ile kanuni ya pi, ku apply ile formula kwenye ile equation, umeenda mchomo, umeliwa.
Umeharibu system. Yeah.
Hata kwenye ufalme wa Mungu kuna maandiko ambayo yanasimama kama formula ya kusolve situation zetu kwenye maisha,
Kuna system. Yeah. Yeah. Kuna kanuni za Mungu
za kutembea nazo, za kuzifuata, ili kukutoa kwenye hiyo situation uliyopo kwenda nyingine.
Yeah. Yeah. Unaona?
Sasa utakapopewa scripture kipande, maana yake ni hii kwamba umepewa wrong formula ya kusolve equation.
Yeah. Yeah. Kwa mtumishi wa Mungu maana yake ni kwamba hatuwezi sisi wa Kristo leo tukasolve tatizo bila kuishi kanuni za neno la Mungu. Bado hatuwezi.
Hatujaweza.
Yaani hiyo ni never. Haipo.
Ukisoma katika Luka Mtakatifu sura kwanza mstari wa kwanza, anasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona.
Yeah. Yeah.
Mashahidi wenye kuyaona, na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Yeah. Yeah.
Nimeona, sikiliza mstari wa 3 anasema nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu. Anachosema Luka, hata kama wengi wametunga, wengi wameandika, lakini bado Luka naye anataka kujitafutia usahihi wa mambo. Kwa nini? Haamini tu kwa sababu umesema. Haamini tu kwa sababu umehubiri.
Lengo la Dr. Luka anataka kwanza athibitishe kwamba je, hiki ambacho kinasemwa ni kweli? Hiki ambacho watumishi wa Mungu wanatukatia vipande vya neno la Mungu kwenye mitandao, je, limethibitika ni kweli, ni uhakika, au tu limegoshiwa, au tu limechakachuliwa pengine?
Limechakachuliwa.
Unaona? Kwa hiyo mara nyingi leo maandiko matakatifu yamekuwa yakichakachuliwa, Yanagoshiwa yani, unaona?
Yakichakachuliwa.
Yanakuwa si sahihi.
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto.
Yeah.
Cha msingi watumishi wanatakiwa kubadilika.
Yeah.
Tusimame kwenye kweli. Tuiseme kweli ya Mungu jinsi ilivyo.
Yeah, yes.
Pasipo kujali mazingira.
Yeah.
Pasipo kujali watu walio mbele yetu.
Yeah.
Tuiseme iliyo kweli. Ukisoma Zaburi ya 22 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Sawa. Sawa.
Hapa pia kuna shida. Watumishi unasema Mungu huketi katikati ya nini? Ya sifa.
Yeah.
Hichi kitu unakijua. Na ni scripture ambayo ni famous pia. Mungu anaketi katikati ya sifa.
Yeah.
Imeisha. Mungu anaketi katikati Tukapoanza praise, tunapoanza kumsifu Mungu, huwa tuna kauli mbiu, Mungu anaketi katikati ya sifa.
ya sifa.
Lakini ngoja nikwambie, Mungu haketi katika kila sifa. Mungu anaketi katikati ya sifa, lakini Mungu haketi katika kila sifa.
Yeah.
Kuna sifa ambayo Mungu anaketi na kuna sifa ambazo Mungu haketi. Tusome Zaburi 22. Zaburi 22. Hapa pia pamechakachuliwa.
Yeah.
Zaburi 22 mstari wa, tuseme tuanze mstari wa pili tupate uzito.
Yeah.
E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. 3. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel. Na wewe mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel.
Yeah.
Sisi tunasema Mungu anaketi katikati ya sifa.
Katikati ya sifa.
Atumalizii juu ya sifa za Israel.
Za nini? Yeah.
Sasa swali, kwa nini Mungu hakuketi katikati ya sifa za Yuda? Hakuketi katikati ya sifa za Samaria? Hakuketi katika sifa za Yerusalemu? Hakuketi katika sifa za mji mwingine wowote? Lakini anasema Mungu Anasema na we mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Kwa nini akaketi katika sifa za Israeli? Manake kuna kitu katika sifa za Israel ambacho kilimfanya Mungu aketi katika sifa zao. Kuketi juu ya sifa za Israeli manake ni kuketi juu ya sifa za wana wa Israel.
Yeah. Yeah.
So ili Mungu aketi katikati ya sifa yako inategemea na nini unapeleka mbele zake. Kwa hiyo hii inatosha kutudhihirishia kwamba Mungu haketi juu ya sifa tu au sifa aina yoyote, bali kuna sifa ambayo Mungu anaketi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona unasema Mungu anaketi katikati ya sifa, unaimba na kusifu na Mungu hajaketi wala haketi, anakushangaa.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui unapata picha hapa.
Yeah.
Sasa kwa hiyo lazima tujue kumbe sisi leo hapa tulipo tunaweza tukamfanya Mungu akaketi katikati ya sifa yetu. Nyumbani kwako wewe ukiwa unamsifu Mungu, anaweza akaketi katikati ya sifa. Kwa ili Mungu aketi katikati ya sifa, manake inatakiwa sifa iwe na kweli mbele zake.
Yeah.
Ukiona Daudi alikuwa anamsifu Mungu, alikuwa hamsifu Mungu kwa mazoea. Alikuwa anamsifu Mungu kutokana na uzoefu, kutokana na shuhuda, kutokana na matukio, kutokana na yale ambayo ameyatenda. Kwa hiyo kutembelea sifa ya Daudi mbele za Mungu wako wewe, na wakati hakuna chochote ambacho umebeba cha kweli kwamba Mungu ametenda, Mungu hawezi kuketi.
Sawa. Yeah.
Wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Unaweza ukawa unamwabudu Mungu katika roho, lakini hujabeba kweli mbele za Mungu.
Lakini si kweli ya neno la Mungu.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kumwabudu katika roho, hiyo ni nature ya mtu aliyeokoka, kwa sababu Mungu wetu ni roho, lakini kuibeba kweli ni kitu kingine.
Yeah. Kitu kingine. Kitu kingine.
Sasa najaribu kukupa tu picture uone jinsi ambavyo tunakata maandiko vipande na kuacha kumalizia. Kule ambako tunaacha kukumalizia ndiko ambako kuna faida kwa ajili ya kanisa la Mungu. Si unaelewa? Yaani huku tuna mega ili kujifurahisha nafsi zetu, lakini tunakokuacha sisi ni kwamba kunaponya roho zetu.
Sawa sawa. Yeah. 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 Yeah.
Tunakokuacha ndio kunaponya nafsi zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunakokuacha ndio kwenye msingi wa imani zetu.
Unaona?
Tunakokuacha ndio kunafanya sisi tujitafute kujue, tupate kujua nini cha kufanya.
Yeah. Yes. Sawa sawa.
Sasa unajifariji katika raha yako ama vibe yako ya kuhubiri, alafu unaiacha ile kodi ya kukubadilisha mtu maisha yake.
Ehe.
Nikikwambia Mungu anaketi katikati ya sifa za Israel, maana yake mtumishi wa Mungu utapambana pia na wewe Mungu aketi katika sifa zako. Kumbe Mungu anaketi katika sifa ya Israel, namtaka Mungu aketi katika sifa yangu pia.
Sawa. Yeah.
So ninapopeleka shukrani, ninapopeleka sifa mbele za Mungu, nataka nimuone Mungu aliyeketi kwenye sifa ya Israel anaketi kwenye sifa yangu pia.
Sawa sawa.
Lakini nikikwambia tu Mungu anaketi katikati ya sifa, utaruka majoka hapa, utacheza misamba, utapiga makelele, utakula, utacheza na nini mapiano, utacheza singeli.
Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu mindset yako inajua kwamba Mungu anaketi katika sifa. Kwa hiyo ni sifa yoyote tu, ili mradi napiga shangwe, ili mradi nalukaluka, Mungu anaketi.
Sifa yoyote. Yeah. Yeah.
Lakini kitu ambacho is totally wrong.
Yeah. Ndio maana mtumishi wa Mungu Biblia ikasema kwamba Mungu ni roho, sawa? Na hawa waabuduo yeye mwapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Roho na kweli
Unaona? Kwa hiyo tunajifunza kwamba hapa Biblia imesema kwamba Mungu na wewe Mungu u mtakatifu. Unaona? Na unaketi katikati ya sifa za nini? Za Israeli. Maana yake ni kwamba kuna chanzo ambacho kimesababisha Mungu ashuke kwenye sifa za wana wa Israeli.
wa Israel.
Kama sababu au chanzo kisinge kuwepo, maana yake Mungu asingeweza kufanya nini? Kushuka. Unaona? Kwa sisi leo hii kusudi tumuone Mungu, maana yake je, kuna kitu ambacho kimesababisha Mungu ashuke?
Amen.
Unaona? Kuna chanzo. Unaona? Kuna main point.
Kilichomfanya ashuke kwa wana wa Israeli katika sifa zao,
Mungu ashuke. Yaani Mungu aache sifa zake mbinguni, aache uweza wake, aache kiti cha enzi, ashuke kwako wewe. From nowhere, si jambo la kawaida tu Mungu aje kwako wewe. Maana kuna kitu ambacho kimesababisha Mungu aje kwa Musa. Unaona? Lakini kama chanzo kisingekuwepo, maana yake Mungu asingefanya nini?
Asingeshuka.
Mungu asingeshuka. Huo ndio kweli halisia. Unaona?
Kwa hiyo
Mungu asingeshuka.
maana halisi ya sifa sio kurukaruka na kutoka jasho,
Yeah. Na si kila sifa Mungu anashuka au Mungu anaketi, hapana.
na sio kila sifa Mungu anashuka. Mungu anaketi.
Kuna sifa ambazo wanadamu au Wakristo wale wanasifu, wanaimba, Wanaloa mwili mzima majasho yanatoka, lakini kumbe ni sifa za kwao wao kama wenyewe.
Kwa akili zao wanaimba, Ni sifa za kwao na Mungu hashuki.
Mungu hahusiki kwa chochote kile.
Na ndio maana hatupati matokeo chanya kwenye makanisa.
Unaona? Uje kusikia kwamba bwana ibada leo imekuwa nzito. Unaona? Yaani ibada leo imekuwa ni nzito. Haina uwepo. Kwa nini? Mungu hajashuka.
Hajashuka.
Kama Mungu angeshuka akahusika na uwezo wake na nguvu zake, basi tungeona maajabu ya Mungu na tungeona ukuu wa Mungu. Ibada zinakuwa ni nzito, unaona? Mambo yanaenda vice versa, mambo yaende vizuri. Kwa nini? Shida Mungu bado hajashuka. Na Mungu anashuka sehemu ambayo kuna kweli ya neno la nani? La Mungu.
La Mungu. Kuna andiko jingine pia, hasa watu wa sifa, praise ama tunapokuwa tunasherehesha ili kumtukuza Mungu, tunasema Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka.
Yeah. Yeah.
Lakini nimejaribu kutafuta hilo andiko liko wapi, nimeshindwa kulipata.
Lipo kitabu cha Samuel.
Daudi hakucheza nguo zikaanguka.
Yeah.
Unajua watumishi wa Mungu, tufanye kitu kimoja. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa pili.
Sura ya 4.
Mstari wa pili.
Yeah.
Biblia inasema, msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Msilipunguze neno wala kuliongeza.
Wala kuliongeza.
Unaponiambia Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka,
Zikadondoka.
maanake nataka nipate ule uhalisia. Nitakapokuja mbele ya Mungu kumsifu na point ya kwamba acha nimsifu Mungu kwa namna ninayoijua. Unajua mtumishi wa Mungu, tuache urafiki.
Yeah.
Hilo andiko limewaharibu vijana leo, limewaharibu watumishi wengi katika sifa, kwa sababu ndio maana tunaona michezo ya ajabu na ya hovyo kwenye madhabahu za Mungu leo, kwa kigezo cha kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka. Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Sasa kama Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka, maanake wewe unaweza ukacheza kwa namna ambayo unaiweza na unaitaka, kwa sababu kuna mtu alicheza mpaka akawa uchi.
Yeah. Sawa sawa. Yeah, yeah, yeah.
Kwa maana yake bado yeye kuwa uchi na kucheza kwako bado wewe hujamfikia yule. Maana yake sasa ongeza majoka. Ndio maana tunaona mibinuko ya kila aina kwa kigezo cha kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka.
Sawa.
Lakini Daudi hakucheza mpaka nguo zikaanguka.
Unajua mtumishi wa Mungu maana yake ni kwamba ni kweli hivi. Waimbaji wamekuwa wakiimba mara nyingi kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka.
Zikaanguka.
Hebu imagine, sawa? Tumo kanisani. Tunamwabudu Mungu wakati wa sifa, tunamsifu Mungu eti tukaanza kumwimbia Mungu na kumchezea Mungu. Alafu kila mshirika nguo zake zianguke. Hivi kweli hapo kutakuwa na ibada ya kimungu? Kutakuwa na utukufu wa kimungu au wewe mtumishi wapo?
Ibada ya mazombi, mashetani.
Yeah.
Itakuwa ni ibada ya mashetani.
Hebu imagine kwamba ucheze mpaka nguo zidondoke. Maana yake ubaki uchi kama jinsi ulivyozaliwa. Inawezekana kweli mtumishi?
Hicho kitu hakipo.
Hakipo.
Mimi kama kuna mtu ana hilo andiko kwamba alicheza nguo zikaanguka, mimi sijasoma, nimetafuta nimepasoma.
Yeah.
Nimesoma katika Samueli wa kwanza 16 mstari mpaka mstari wa 20 pale, kuanzia pale ambapo Mikal anamchungulia Daudi dirishani. Daudi hakucheza mpaka nguo zikaanguka.
Yeah, yeah, yeah. Na hakuna sehemu ambapo pameandikwa kwamba alicheza mpaka nguo zikaanguka, hazipo sehemu.
Ikaanguka. Sasa
Sasa ili andiko la kusema kwamba nguo zilianguka, wao wamelitolea wapi?
hapa ndipo nataka watu wa Mungu mfuatane na sisi.
Hebu rudia hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari wa
Nataka watumishi wa Mungu hapa, sio hatufanyi udini, lakini ukweli kwamba sasa hivi sisi ndio wale ambao tumekataa kushikiwa akili.
yeah.
Yaani ukiwa ni mchungaji, ukiwa ni mtumishi wowote, unapokuja kunifundisha ujipange.
Yeah. Sawa sawa.
Tunakuwa kama Waberoya, tunakuwa kama kina Luka, tunachunguza maandiko.
Sawa sawa. Wachunguzi wa maandiko matakatifu.
Na kinachowaua watumishi wengi wadogo ni kutokuwa wachunguzi wa maandiko, ndio maana wanapigwa.
Wa maandiko matakatifu. Yeah.
Leo wanasema tunacheza kama Daudi alicheza wengi, yani Kila mtu ukimuuliza atakwambia, lakini ukimwambia nionyeshe hii scripture kwa hapa ambayo ina state kwamba Daudi alicheza nguo zikaanguka.
Nguo zikaanguka. Wapi andiko? Hakuna andiko.
Na uchezaji wa Daudi ulikuwa ni wa utukufu mkubwa Mungu ambao amemtendea, unajua.
Unaona? Yeah.
Sanduku la agano lilipokuja sio kitu cha kawaida.
Sawa sawa. Yaani wale maadui ile sanduku wameliachilia.
Yaani sio kitu cha kawaida.
Maana yake ni kwamba wale maadui wamesarenda, sawa? Wakaliachilia sanduku la nani? La Mungu.
La Mungu.
Unaona? Akamsifu Mungu, akamtukuza Mungu kwa matendo makuu na kwa tukio ambalo Mungu alifanya.
Kwa ile raha na kwa matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo Ayafanya. Kwa hiyo maana yake Daudi hakuona kingine cha kumzuia kumsifu Mungu kwa namna alikuwa anaijua. Tumishi, nikuulize sasa, wewe leo unakuja hapa unasema ngoja nimsifu Mungu kama Daudi mpaka nguo zikaanguka. Kwa kipi ambacho unamsifu mpaka nguo ianguke? Na in fact ni kwamba Daudi hakumsifu Mungu mpaka nguo ikaanguka. Hakuna hiyo andiko.
Hakuna sehemu palipoandikwa hivyo.
Sasa mmetoa wapi? Hawa wamelitoa wapi?
Yaani tumishi ni kwamba kuanzia Ufunuo, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu ambapo pameandikwa kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka.
ikaanguka.
Hakuna sehemu.
Sasa huu ujasiri wa hawa watumishi wanaofundisha.
Hilo andiko wao wamelizalisha kutoka kichwa, kutoka nani?
Naona
Kutoka Kiwanda gani ambacho kimezalisha hilo andiko?
kitabu kipi? Biblia ipi? Na watumishi kabisa wakubwa ambao unaona kabisa wana majina, na anasema Daudi alicheza mpaka nguo ikaanguka. Wewe ni nani usicheze? Cheza. My dear friend, my dear friend, my dear believer, I'm telling you, zama hizi ni zama za uovu. Usipokuwa makini utapelekwa mchomo mpaka mtashangaa. Usipokuwa makini mtapigishwa kwata, mtalishwa matango pori mpaka mtashangaa. Watu watakula tango pori hapa. Watakula maboga pori mpaka watashangaa.
Naona?
Cha kuwashauri ni kwamba watumishi wa Mungu takiwa mchunguze maandiko. Unajua historia ya Daudi, hata kabla sijaokoka nilikuwa nasikia Daudi alicheza hadi nguo zikamwanguka, akabaki uchi. I was like, wow. Kweli hii ni sifa. Lakini nakuja kuchunguza sasa, nakuja kuwa Mberoya. Nimetafuta sana, sijalipata, nikaja kugundua kwamba kumbe tumechakachuliwa.
Chakachuliwa.
Kuna watu wanataka kutengeneza mazingira ya kucheza ngoma, kukata kata viuno. Watu wa sheki sheki kwa kigezo cha kumsingizia Daudi alicheza nguo zikaanguka. Kwa Biblia imetuambia wazi, watu wa Mungu, msiliongeze neno ni waamuru wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu.
la Mungu
Ni waamuruzo.
Sawa sawa.
Msifanyeje?
Msiliongeze wala msilipunguze. Naona mpate kuzishika amri za Mungu ambazo mimi ni Mungu nimewaamuru.
Sasa, Je, ukipunguza neno ni dhambi sio dhambi?
Dhambi.
Hey.
Na kuna mtihani mkubwa wa kujibu.
Nikuulize mtumishi, ni watumishi wangapi ambao wameushinda uzinzi?
Mbele za Mungu,
Ni watumishi wangapi ambao wameushinda ulevi? Ni watumishi wangapi ambao wameshinda umbea? Ni watumishi wangapi ambao wameushinda wizi? Haya, kwa andiko hili ni watumishi wangapi leo hii ambao wamebeba dhambi ya kupunguza maandiko ya Mungu? Ni wangapi?
Biblia inasema kwamba watu wangu waangamia kwa sababu kwamba waangamia kwa sababu hawajui maarifa.
Hawana maarifa ya Mungu.
Ya neno la Mungu.
Kwa hiyo
ya neno la Mungu.
Kama Mungu anasema tusipunguze, umepunguza, maana yake ushabeba mzigo wa dhambi. Kuna mabishop wangapi leo wana dhambi? Wainjilisti wangapi leo wana dhambi?
Wengi.
Wachungaji wangapi leo wana dhambi?
Wengi.
Wahubiri wangapi wana dhambi?
Wengi.
Ya kupunguza neno la Mungu.
Wengi sana. Wengi sana.
Si unaona? Isha watu nini? Ndivyo Biblia inavyosema.
Sawa sawa.
Sasa kama tuko against na Biblia, maana yake hakuna ambacho tutakipata kwa Mungu. Tutakuwa sawa na wapiga kelele, wapayukaji, Wapiga debe.
wapiga debe.
Miaka inaenda inarudi, tuko vile vile.
Tuko vile vile.
Miaka inaenda inarudi, tuko vile vile.
Mabadiliko hayapo.
Mabadiliko hakuna, kwa sababu kuna kipande ambacho ndio ilikuwa dawa yetu ya kutuponya, ya kutuganga, ya kutufungua, ya kutusaidia.
Kimefichwa. Unaona?
Kimefichwa.
Kimefichwa. Unaona?
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Nadhani utumishi wa Mungu kwa kupitia mahubiri haya ama mafundisho haya, neno hili, wewe ni mtumishi wa Mungu kwa nafasi yako, mchungaji, mwinjilisti, mhubiri, bishop, wito wetu ni mmoja tu, tuache kuwa wachakachuaji wa maandiko.
Wa maandiko matakatifu.
Tuache kukati shoti maandiko.
Mm.
Lifundishe andiko kama jinsi lilivyo.
Mm.
Waambie watu nini kinawapasa kufanya ili wawe vichwa wasiwe mikia.
Mm. Mm.
Waambie watu Mungu anaketi katika sifa za aina gani.
Za watu gani? Wenye sifa zipi ili kusudi Mungu aketi?
Waambie watu Mungu, Daudi hakucheza mpaka nguo ikaanguka.
Hamna, hamna.
Waambie watu kwa lugha ambayo utawasaidia, utawaponya.
Mm. Yeah.
Manake mtu akiwa ni mgonjwa alafu akawa analia kwa uchungu, ukaacha kumpa dawa kali, ukaacha kumdunga sindano kwa huruma ya machozi yake, manake unachangia kufa kwake.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Haleluya!
Amen. Mungu atusaidie.
Watumishi wa Mungu leo wamewaua washirika wengi kwa kuwapaka mafuta na injili zao za kukata maandiko ili kujifurahisha, ili kudraw attention,
Mm. Mm.
ili kupata vibe.
Sawa sawa.
Kumbe ndio wanaharibu. Raha ya muda mfupi, shangwe la muda mfupi linawakanyaga miaka 10.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini tutabadilika sana kama tukiamua kurudi kwenye maandiko ya Mungu na kusimama kwenye kweli na kuifundisha kweli ya Mungu.
Yeah.
Na sisi sasa washirika tusio wavivu wa kujisomea maandiko, tuwe Waberoya, tuchunguze maandiko.
Yeah. Mm. Yeah, wachunguzi. Yeah.
Dr. Luka pamoja na watu waliotembea na Yesu pika pakua, muujiza kwa muujiza, waliandika historia, waliandika habari za Yesu Kristo, walisema matendo yake.
Alikuwa ni mchunguzi. Mm. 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 Mm.
Luka akaona no, msinitanie, ngoja na mimi niende deep, acha ni dig deep, nijitafutie kweli.
Mm. Yeah.
Hamjachakachua.
Sawa sawa.
Wewe ni nani sasa ambaye unakuja kanisani Jumapili mpaka Jumapili? Wenzako walitembea na Yesu, wakalala naye, wakaomba naye bega kwa bega, lakini bado watu hawakuwakubali, wakaamua wachunguze maandiko, wajitafutie ukweli.
Mm. Mm. Yeah. Wajitafutie ukweli.
Wewe ni nani?
Na kweli na.
Jumapili mpaka Jumapili, alafu unakuja kuambiwa tu Luka hadi nguo ianguke kama Daudi na Luka. Je, ushamuuliza mchungaji wako ili andiko la anguko kuanguka liko wapi? Mimi nikisoma Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 20 na kuendelea pale sikuti hicho kitu.
Yeah, sikuoni.
Sipaoni imeandikwa wapi.
Sasa limeandikwa wapi? Liko sehemu gani?
Hoji, usiburutwe tu, unaenda unatoka jasho, unaenda unachoka, unaenda kula sembe sana la watu kule, utakuwa kichwa wapi?
Yeah. Kwamba utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Muulize kwamba ili kusudi niwe kichwa, nitakiwa nifanye nini?
Tuwape watu formula, tuwape watu njia, tuwape watu maelekezo ili Mungu awabariki.
Yeah. Ili Mungu anibariki. Yeah. Niingiapo, nitokapo, si nilalapo.
Mbona kwenye fungu la kumi mbona kwenye fungu la kumi watu wanakazia, wanahubiri kweli? Malaki wanaishi nayo sana kwenye fungu la 10, wanasomaga mstari mzima kwenye Malaki.
Mm. Mm.
Karibia peji nzima mtu anakusomea ili utoe fungu la 10.
Mm. Sawa sawa.
Kwa nini kwenye maandiko mengine wasimalize? Kwa hiyo kumbe muamba ngoma. Kwenye ulaji tunaenda sana dipu, lakini huku pengine tuna cut short.
Mm, mm.
Na kwenye Malaki basi cut short.
Amen.
Toeni zaka kamili, asema Bwana, tuishie hapo. Si ndivyo tu?
Eh.
Toeni zaka kamili, asema Bwana wa majeshi.
Basi niishi hapo.
Kule mwisho tusitoe sababu ya kwa nini tutoe zaka na sadaka, tuwapaache.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kama umeniambia nitakuwa kichwa na sio mkia, hujaniambia nifanyeje, wakati Biblia imemalizia kwamba lazima nifuate maagizo ambayo naamuriwa ili niwe kichwa.
Mm.
Umeniachia hapo juu kwa juu, umeniacha hewani, umenivuta maji marefu.
Mm. Mm.
Basi na kwenye Malaki kuhusu fungu la 10 niambie tu short and clear, toa zaka na sadaka, sema Bwana wa majeshi, tumalize mchezo, tukomboe wakati.
Yeah. Yeah.
Kama jinsi ambavyo unasoma Malaki kwenye kutafuta fungu la 10, hakikisha mtumishi wa Mungu unawasomea watu maandiko pia kwa ukamilifu kwenye mambo mengine.
Yeah. Mm. Ndio maana ukifuatilia mara nyingi leo watu wengi wanakimbilia kubarikiwa.
Amen.
Si umeshaona? Wanakimbilia kufanya nini? Kubarikiwa. Awe na magari, awe na majumba. Sasa ili kusudi uyapate haya magari, haya majumba na Mungu kubariki, unatakiwa ufanye nini? Baraka za Mungu haziji hoi hahe. Tumesema hivi, zina chanzo. Unaona? Cha kwanza ulishike neno la nani?
Amen.
Neno la Mungu.
Mungu.
Unajua Biblia hii ndio katiba ya Mkristo. Usipoyaishi haya maneno ya Mungu, maana yake haumuishi Mungu. Kwa hiyo ni vigumu Mungu ambaye haumuishi akubariki Mungu ambaye haumuishi. Ni vigumu. Never.
Kwa hiyo tusipende kuwafurahisha washirika, tusipende kuwafurahisha watu, ama tusikate maandiko kwa sababu ya kujitafutia majina na kujitafutia umaarufu.
Yeah. Mm. Yeah. Au maarufu fulani. Yeah.
Tukatoka nje ya kweli ya Mungu.
Ya neno la Mungu.
Tunachopaswa kukifanya ni kuketi katika kweli ya Mungu. Aliyemfanya Ibrahimu kuwa maarufu ni Mungu.
Ni Mungu.
Aliyempa jina Ibrahimu ni Mungu, lakini sio kwa shortcut.
Ni Mungu. Yeah.
Ibrahimu aliishi chini ya terms na condition alizopewa na Mungu.
Yeah. Za kimungu.
Mtumishi wa Mungu, acha nikwambie kitu kimoja. Umaarufu Mungu anaweza kukupa hata kama usipochakachua maandiko yake. Jina Mungu atakupa hata kama usipochakachua maandiko.
Yeah.
Utajiri na heshima Mungu atakupa hata usipochakachua maandiko.
Yeah.
Kwa hiyo tusichakachue maandiko ili sisi kujitengenezea mazingira yetu, tukaacha kuisema kweli. Tumewaua watumishi wa Mungu wengi. Kizazi hiki ambacho hakipendi Biblia, kizazi hiki cha TikTok, kizazi hiki cha Facebook, kizazi hiki cha Instagram, kizazi hiki cha YouTube, kizazi hiki si cha makundi ya WhatsApp ambacho hakina muda na Biblia, kizazi cha kitonga, chakula tu kama hata mashudu, yani ukitupa tu inaenda unakula.
Akipindi neno la Mungu. Email.
Hii tabia ya kuwa kama makinda ya ndege kupanua midomo hii, tutalishwa mpaka aloe vera,
Tuwe makini.
alafu tutazitema kwa uchungu na kwa kukunja sura. Mpendwa, na wewe mshirika ambaye unanisikiliza, kufundishwa sio kosa, lakini fuatilia kwenye kile ambacho unakifundishwa. Mchungaji wako anaweza kawa anakuua, lakini unaweza ukakataa kuuawa kiimani kama unafuatilia maandiko. Tumejifunza mengi, tumejifunza vingi sana na dipu kwa mtu ambaye atapata neema ya kusikiliza. Hii haina mshirika mchanga, hii haina bishop, hii haina mchungaji, hii haina mwinjilisti.
Hii inagusa kote kote. Hii inagusa kote kote.
Maandiko tumedukua vizuri kabisa na yako clear. Tabia ya kukata maandiko, tabia ya kufupisha maandiko ni dhambi kama dhambi zingine. Na watumishi wa Mungu mwisho wa siku, kama ilivyosema kwamba wao wapunguzao wameondolewa katika mji mtakatifu. Kuna watu mtaenda na kola, mnafika pale jamaa anawaambia siwajui. Una bonge la kola kama kunguru kabisa lipo, lakini sikio lango unafika hapo lango chui, unaambiwa mzee, ulichakachua andiko langu wewe.
Yeah. Sikujui. Yeah, sikujui kabisa.
Kwa hiyo wewe nilikuondoa kipindi kile huko madhabahuni, nilikuondoa kipindi hicho hicho
Unaona? Yeah. Ndio maana maandiko akasema kwamba wengi watalia na kusaga meno.
na kusaga meno.
Wapi? Anazungumzia hawa wachakachuaji hawa, wapindishaji wa neno la Mungu.
Turudi kwenye neno la Mungu. Turudi kwenye neno la Mungu. Tuliaddress neno la Mungu kama lilivyo. Tuliaddress neno la Mungu kama linavyotaka. Tuache hisia za kwetu sisi. Tuache kujitengenezea mazingira ya kwetu sisi kwa kulichakachua neno. Tuliaddress watumishi wa Mungu, tutayaona matokeo. Ibada hazifanikiwi, ibada haziendi. Hatutoboi kwenye ibada kwa sababu tunalishwa matango pori.
Yeah.
Hii ni shida ambayo sasa hivi ndio ipo.
Shida imekuwa.
Pitia, angalia, wewe fuatilia tu watumishi, angalia, angalia, fuatilia, utaona mafundisho, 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 watu wanavyochakachua maandiko. Sasa tunaua, mwisho wa siku tunaanza kumtafuta shetani, tunaanza kutafuta uamsho wa kanisa, tunaanza kutafuta sijui Roho Mtakatifu, sijui ashuke, ashuke wapi?
Yeah.
Roho Mtakatifu anashuka mara ngapi? Eti mtumishi, Roho Mtakatifu anashuka mara ngapi?
Yeah.
Si mara moja.
Mara moja tu. Mara moja tu.
Roho Mtakatifu akishashuka, ameshuka.
Ameshuka.
Pentecost alivyoshuka hatuoni tena kwamba wanafunzi waliomba habari za Roho Mtakatifu.
Yaani aliposhuka pale ikaishia hapo.
Hey.
Ikaishia hapo.
Ikaishia hapo, watu wakaendeleza kazi.
Kilichobaki ni kila mtu sasa kumsaka Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ukiboronga ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe, sio Mungu tena.
Usianze roho shuka, roho shuka, ashuke aende wapi?
Roho yupo.
Kama Mungu yuko ndani yako, roho yuko ndani yako.
Tatizo ni wewe, si kwa Roho Mtakatifu.
Kama Yesu yuko ndani yako, roho yuko
Yuko ndani yako. Unaona?
Umechakachua maandiko. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, Mungu aturehemu, na Mungu atupe hekima na maarifa ya kulijua neno lake na kulitumia vizuri, na hiyo ndiyo kweli
Yeah. Amen. Neno la Mungu. Ukisoma Kolosai sura ya 3 na mstari wa 16 anasema kwamba neno la Kristo linaelekea kwa wingi ndani yenu.
ndani yenu
Alafu akasema hivi, katika hekima na maarifa Unaona, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni.
na maarifa Yote. Kwa zaburi
Unaona?
Amen.
Kwa lazima neno la Mungu kwanza uwe na maarifa. Unajua kama hivi ambacho kinalishwa kipo sahihi. Unalishwa neno la Mungu au unalishwa pumba au tunalishwa chenga ambazo zimekoboreshwa kule mashineni. Unaona? Au neno la Mungu ambalo limethibitika kweli. Kwa lazima tuwe makini.
Leo huu ni wito wetu kwa watumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Tukipata nafasi ya kujifunza neno hili, jifunze na uketi magotini pa Bwana na Mungu atakusaidia.
Amen.
Barikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Baba.
Kwa muda gani?